Awali ya yote nichukue fursa hii kuwapongeza sana, niwapongeze sana kwa kuweza kuteuliwa na msimamizi wa uchaguzi ili muweze kusaidia katika nafasi mbalimbali ikiwemo usimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, tujipigie makofi, na usimamizi wa uchaguzi msaidizi ngazi ya vijiji, pia tujipigie makofi. Baada ya kuwa nimewapongeza sasa, ninajua mtakuwa hapo kwa muda wa siku moja ambapo mtapata mafunzo kwa namna ya kusimamia uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024, lakini mtakuwa na shughuli pia ya kuweza kusimamia zoezi la uandikishaji katika ngazi zote vituo 712 katika vijiji 102 na katika ngazi ile ya mji mdogo wa Rejea. Kwa sasa zoezi limeshaanza. Kama nilivyosema awali kwamba uchaguzi ni mchakato, na madhari ni mchakato unakuwa na hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tarehe 19 najua mliteuliwa na barua mlizipata, kwa mtaanza shughuli hii kuisimamia, lakini leo ni sehemu mojawapo ya mchakato huu ambao leo mnapata mafunzo. Ni mategemeo yangu kwamba leo mtapata maelezo mahususi juu ya uchaguzi, mada hiyo wataikava. Mtajua jinsi ya uandikishaji na uandaaji wa orodha ya daftari la wapiga kura na kubandika. Mtajua maana yake nini. Kisha andikisha, mnaandikishaje, mnasimamia wanaandikaje, alafu watu wanajuaje? Mtajulishwa taratibu zote ambazo mtaweza kuzipitia. Lakini mtajua taratibu za uteuzi wa wagombea na utaratibu wa kushughulikia mapingamizi. Baada ya uteuzi panaweza pakatokea mapingamizi. Inapotokea lazima mjue namna ya kushughulika nayo. Kwa hiyo mada pia itawasilishwa. Lakini kama tulivyosema, mchakato mzima mtasimamia utaratibu wa kampeni. Maana yake watakuwa wanafanya kampeni katika vijiji, vitongoji, vyote hivyo mtasimamia nyinyi shughuli nzima ya kampeni. Kwa hiyo mtajua kipi ni sahihi kifanyike, kipi kisifanyike, na yupi afanye nini wakati gani. Kwa na hizo taratibu zote za ratiba na kadhalika na kadhalika, usimamizi wake mtaufanya nyinyi. Lakini pia utaratibu upi unafaa wa kupiga kura. Kwa hiyo na hiyo mada mtaikava juu utaratibu wa namna ya kupiga kura, kuhesabu kura, pamoja mtapitia fomu mbalimbali. Kuna fomu mbalimbali, si fomu namba 1, fomu namba ngapi, zote mtapitia kujua uhusiano wa fomu moja na nyingine. Nini maana ya fomu fulani, input yake ni nini, inasaidiaje fomu nyingine, ili uweze kuweza kutimiza majukumu ya uchaguzi ambao yako mbele yetu. Ninajua shughuli hii itakuwa inahusisha kufanya kazi. Kwa mtakuwapo na posho ya shughuli hiyo ambayo mtaambiwa kila moja katika ngazi ya kata, ngazi ya kijiji itakuwa namna gani. Mtaambiwa na ni lini mlianza na nini mtamaliza shughuli hii. Lakini vituo vyetu ukiangalia vya kuandikisha na kupiga kura, juzi mlipewa kwa watendaji nadhani wa kata na vijiji, mlipewa takriban vituo 500 hivi ambavyo inabidi mshughulike navyo kuvikamilisha. Leo tutapata mrejesho kwa sababu uandikishaji unaanza tarehe 11 mwezi unaoanza kesho, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ni uandikishaji katika daftari la mpiga kura. Sasa mtatupa taarifa mmefikia wapi na zoezi hilo, ili zoezi linapokuja kuanza muwe mmelikamilisha vizuri. Lakini na viongozi wa kanda, maanake kuanzia kesho tutapaswa mzunguke kuangalia utekelezaji wa shughuli hiyo ambayo inaendelea katika maeneo hayo, ili tusije tukafikiri wamekamilisha alafu kumbe kuna baadhi ya vitu havijakamilika vizuri. Kwa mtapita kuanzia kesho ili kujiridhisha na vituo vyote vile tunavyokamilisha sasa hivi na vile ambavyo vipo. Tutafanya kazi kama ni mtendaji wa hatueti watendaji, Wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, tembeleeni vituo vyenu vyote, kwa sababu vituo vile viko kwenye ngazi ya vijiji na kwenye vitongoji. Kwa sasa kiongozi wao pale ambaye ni msimamizi msaidizi ngazi ya kata, maanake tembelea vituo vyako vyote uvifahamu na uweze kujua kama kuna changamoto yote ile iliyopo, tuweze kuwasiliana na wasaidizi pia ngazi ya wilaya ili tuone tunarekebishaje kasoro hizo, tusije tukaingia kwenye uandikishaji tukawa bado tuna changamoto ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo zero, tunapotoka hapa leo baada ya shughuli yetu ya leo, mkienda kule tembeleeni, kagueni, lakini pia na kuanzia kesho kuendelea wasimamizi wasaidizi ngazi ya wilaya nao watapita ili waweze kujiridhisha hali ya hali hiyo ipo namna gani. Vibanda hivi kumbukeni vitatumika wakati wa zoezi la uandikishaji, na tukimaliza matirio yale yatatolewa vizuri. Kwa tuvitengeneze katika hali ambayo yale matirio yatatunzwa vizuri ili vije kuwekwa tarehe 27 kabla ya kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27. Kwa vile vibanda vinatunzwa vizuri, kama ni mmeweka pale, kama ni ile ya kuzuia vumbi, mmezungusha hivyo, mnatoa vizuri, mnahifadhi ili ikifika siku tunakuja kuweka vingine kwa ajili ya uchaguzi, matirio yale yale tuweze kuyatumia. Kwa hiyo ninaamini mtatekeleza zoezi hilo, na mnyoshe mkono ambao wana zoezi, nyoshe mkono niwaone kidogo. Ninakuja kukuteua, nilipitia nikajiridhisha, nikasema nyie mko vizuri, mko vizuri na mtatuangusha. Sawa jamani? Kwa hilo zoezi lisimamieni vizuri vizuri sana. Lakini mbali na kwamba leo tutakuwa na semina kama tulivyopitia hayo, kuna mambo mengine mawili ambayo pengine hayo ni ya kusisitiza zaidi. Moja ni kuhakikisha tunahamasisha watu waje kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Zoezi hili ni muhimu sana. Nina takwimu za kila kijiji, kila kitongoji, idadi ya watu walioko, na naelewa kwa mujibu wa sensa 2022 ni watu wangapi wako eligible kupiga kura kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao wanapaswa wajiandikishe. Mategemeo yetu kwenu wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata na vijiji ni kuhakikisha wale watu wote wote wanaotegemea kuandikishwa wanajiandikisha. Ninajua mkichukua simu zenu hizo mnajua idadi ya watu walio katika kata yako, kwa sababu sensa inaonyesha. Hata ukitaka kujua kwenye kijiji inaonyesha ni takriban nusu, zaidi ya nusu wametimiza umri wa kupiga kura. Nikiangalia takwimu zile nilikuwa naziangalia zile. Kwa hiyo jitahidini, msisitize, mpitie, muhamasishe. Kama ni ngoma tunapiga ngoma za asili, kama tunafanya nini, tuhakikishe kwamba watu wanajitokeza kujiandikisha. Lakini pia zoezi la kujiandikisha linapoanza tarehe 11, kila siku ni kutoa taarifa ya idadi ya watu waliojiandikisha katika eneo lako kila siku. Kwa mtendaji wa kata ambaye ndiye msimamizi msaidizi ngazi ya kata, utakuwa na wajibu wa kutoa taarifa ya watu wangapi wamejiandikisha katika eneo lako. Ninafahamu kuna baadhi ya maeneo yana changamoto ya mtandao. Ukienda Madibira kule kuna baadhi ya maeneo mtandao haupatikani, lakini hakuna hata kata moja ambayo mitandao haupatikani kata nzima, haipo. Unakuta kijiji fulani mtandao haupatikani, kijiji kingine mtandao unapatikana. Kwa lazima mtengeneze centers zenu ambazo mtendaji wa kata utakuwa umeshapata takwimu, alafu hapo unatuma taarifa ya uandikishaji katika eneo lako, na kuna format mtapewa, kijiji fulani, tarehe fulani, wangapi. Inakuwa kila siku kila siku Mpaka siku hizo 10 kama sikosei, ambazo watu watakuwa wamejiandikisha, na hiyo mtapewa muda without fail. Tuna pikipiki, tuna mbinu mbalimbali za kuweza kutufanya tufikishe taarifa hizo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesema hayo, nizidi kuwapongeza tena